J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Karibu sana kwenye exclusive, tuko na Nazareti Upete kutoka TBC na tunaenda kuangazia mchezo wa jana ambao umechezwa fainali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga wakiwakaribisha USMA kutoka pale Algeria na kupoteza kwa bao 2-1 Benjamin Mkapa, mchezo ambao ulipigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Hali ya hewa kidogo kwa Dar es Salaam ilikuwa ni mvua, kulikuwa na mambo hapa na pale, lakini mchezo uliweza kukamilika na kuisha kwa hivyo ambavyo nimekuambia. Brother, mambo vipi?
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu ya niko vizuri.
Shwari kabisa. Sawa sawa. Moja kwa moja bila kupoteza muda, tuanze kwenye mchezo wa jana ambao umechezwa Mei 28, 2023 Benjamin Mkapa, fainali ya kihistoria ambayo miaka ya hivi sasa tukiondoa zile rekodi ambazo zinasemekana 93 ishai kuchezwa, wengi wameshuhudia jana kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Watanzania zaidi ya 60,000 kwa sababu uwanja ulijaa mpaka kwenye ngazi. Mchezo uliuonaje kiujumla?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa na ushindani, mechi ilikuwa na mvuto, ilikuwa na hadhi ya fainali kwa namna ilivyochezwa. Najua fainali sio all about kusubiriana. Fainali ni mechi nzuri ya kupokezana, ni mechi ambayo tunataraji kila timu itakuwa na vipindi vyake vya kuattack, itakuwa na vipindi vyake vya kuzuia, pia itakuwa na vipindi vyake vya kucheza, na pia unataraji kuona ushindani wa one against one ukiwa bora, unatarajia kuwania mpira kutakuwa kwa namna ya kipekee, lakini pia hata namna ya kudistribute mipira yenyewe kutakuwa bora, na ndicho ambacho tumekiona kwa dakika zote 90. Tulikuwa na mechi nzuri, mechi bora ambayo ilikuwa inavutia kusema ule ukweli. Yeah.
Tofauti na pitch the way ilivyokuwa, ilikuwa inakuvutia kivipi? Kwa sababu wengi wameona kilalamika kwamba pitch labda haikuwa na ubora ambao labda mpira ungechezwa watu wangeenjoy.
Mimi nafikiria tofauti kwa sababu pitch ndo ilikuwa ile, yaani lazima ucheze kulingana na mazingira yalivyo. Huwezi ukalazimisha kuwe kukavu wakati tayari ni kubichi. Ni mara chache sana unaweza kuwa na miundombinu ambayo inafanya pitch iweze kusalia kwenye ubora wake pindi mvua inaponyesha. Ni mara chache mno. Lakini kama pitch ndo ile na watu wote wanacheza hapo hapo, hatutafuti dosari ya pitch, tunatafuta ubora ulioonekana nje ya udhaifu wa ile pitch. So to me pitch sio, niliona kama inawasumbua zaidi Young Africans kuliko hata USM Alger, na ni rahisi kudetect hicho kwa sababu Yanga ndo walioteleza mara nyingi uwanjani na wao ndo walikuwa nyumbani, eneo ambalo wanalifahamu vizuri, kwa sababu tangu asubuhi mvua inanyesha. Absolute, mimi nilitarajia kuanzia kwenye selection ya viatu kutakuwa tofauti na viatu vingi ambavyo wataviona, lakini kwenye macho yangu sijui kama ni vinafanana ama vipi, lakini niliona wachezaji wengi wa Yanga wakitumia viatu vile vile ambavyo huwa wanavitumia mara nyingi. Hakuwa na tofauti kubwa, lakini sijui kwa USM Alger kama walidetect hicho ama walikuwa na stability ya namna gani, lakini sikuona wakiteleza kama ambavyo walikuwa wanateleza Yanga. Nafikiri unakumbuka issue ya Morrison Mayele mara kadhaa, Dickson Job pia, Djigui Diarra mwenyewe aliteleza, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto aliteleza. Mchezaji ambaye sikumuona kuteleza mara kwa mara nafikiri alikuwa ni Mudathir Yahya pamoja na Ibrahim Bacca. Inawezekana wana viatu ambavyo vilikuwa ni supportive, lakini kwenye slippery pitch ya namna ile, absolute mchezaji anapaswa kuja na viatu ambavyo vina meno marefu kidogo yanayoshika chini, kwa sababu ukiwa na ufupi wa meno itakuwa rahisi sana kwako kupoteza mpira.
Sasa tuanze na USMA ambao wenyewe ndio ambao wamepata ushindi kwenye mechi ya jana ambayo walikuwa ugenini. Ubora wao zaidi ulikuwa wapi na mchezo waliocheza unauonaje?
Walikuwa na mechi nzuri kwa sababu wao falsafa yao ni mipira mirefu ambayo ukiwa kwenye uwanja kama wa jana, mpira mrefu na kulipa moja kwa moja, kwa sababu hakutakuwa na maeneo ambayo yanakulazimisha wewe ufanye makosa. Lakini eneo la pili ambalo walikuwa bora ni kuwalazimisha Yanga watengeneze mazingira mengi ya 1v1, ya mmoja dhidi ya mmoja, ambayo wanajua wao wana kasi, wana ubunifu na wana vipaji vikubwa. Wana maarifa pia makubwa. Ukishatengeneza mazingira mengi ya kucollect one against one, inabidi utengeneze mambo mawili. Kama ni one against one ya chini, yani mpira unaotambaa chini, inabidi wewe uwe na speed lakini pia uwe na maarifa makubwa. Ikiwa ni one against one ya mipira inayotoka juu, inabidi uwe na nguvu, lakini pia inabidi uwe mwepesi wa kugeuka. Bahati mbaya kwenye one against one za juu nyingi walizishinda Yanga Afrika wakiwa kwenye eneo salama, lakini wakiwa wanashambuliwa walizidiwa Yanga Afrika. Kwenye one against one za chini Yanga Afrika walizimudu zaidi wakiwa wanaokoa kuliko wakiwa wanashambulia wao. Lakini pia kwenye hizo hizo one against one za chini, eneo la katikati Yanga walizidiwa kuliko eneo la pembeni. So mtu ambaye anakulazimisha ucheze 1v1 ana nafasi kubwa sana ya kulazimisha apate matokeo. Hiyo inawezekana kabisa, na ndicho ambacho kilionekana dakika nyingi mchezoni. Yanga walionekana kama wamefichwa baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya mara zote vya kuwapa ubora mkubwa.
Sawa sawa. Tuangalie magoli ambayo Yanga amefungwa. Tukiangalia goli la kwanza ni goli la kichwa. Mipira kadhaa ambayo Yanga kwenye mechi tukiangalia na US Monastir walifungwa magoli yao ya mapema. Goli la pili kama kulikuwa kuna kujisahau hivi. Unadhani uzembe ulikuwa wapi zaidi?
Nafikiri issue ya mipira hii ya set piece, Yanga amefunga magoli 7 kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Katika magoli 7, matano ni ya set piece, mawili ni ya open play. Hili ni tatizo sugu. Nakumbuka hata mara ya mwisho mimi na tunazungumza hapa uliniuliza kuhusiana na namna gani Yanga wanavyoweza kacheza mechi hii, nikakwambia hapaswi kufanya makosa mengi kwenye maeneo yale ya final third, kwa sababu unaangalia quality ya wao wanavyopiga, unaangalia mtaji wao wa kwanza kwenye mpira wa miguu huwa ni set piece. Yaani ukiona hata timu ile ya ukanda ule wa kaskazini mwa Afrika imeenda kwenye michuano mikubwa kama World Cup na nini, kaangalia magoli yao mengi yanatokana na set piece. Kwa hiyo wanajua kufunga, na wakikukuta wewe ni dhaifu watakuonea zaidi, kwa sababu wao ndo ubora wao, ndo strength yao ilipo. So sikushangaa, mimi nilikuwa natangaza mechi ile, sikushangaa hata nilivyoona ile situation. Ndio maana kwa wale ambao walikuwa wanasikiliza radio watakumbuka kabisa nilisema kwamba mpira huu Yanga wameshakoswa mara ya kwanza kwenye eneo kama lile, huu inawezekana wasikoswe tena, kwa sababu kwanza kipa kapanga ukuta wake kwa usahihi, lakini wale wenzie waliopo kwenye ule mstari wa mwisho wamesimama kwenye maeneo ambayo ni sio sahihi, kwa sababu pale hukabi tena nafasi, unakaba mmoja dhidi ya mmoja. Ukienda kwenye free kick ukakaba space, ni rahisi sana wewe kufungwa, kwa sababu wakati mtu anaondoka hutamuona, utabaki umekaba eneo lako badala ya kukaba mtu. Pale ni mtu na mtu, na ndio hapo ambapo alifeli. Na hata mpira mwingine ambao ulipigwa kwenye goli la kusini, ulipigwa kwenye maeneo yale, na mpigaji alikuwa ni Benzaza yule yule, ananyanyua mpira, anagonga free header, mpira unakwenda nje sentimita chache. Kuna kona nyingine ilipigwa, kichwa kikapiga Djigui Diarra, bahati nzuri hakuondoka pale kwenye eneo lake, angejitikisa kidogo tu, ilikuwa ni goli jepesi sana. So definitely kuna wakati ambao unahitaji timu ipate balance, kuna wakati ambao unahitaji timu ipate nafasi, lakini kuna wakati ambao unahitaji pia timu iweze kucheza kulingana na mpinzani. Kucheza dhidi ya Mwarabu kwenye fouls, kwenye kona, kwenye maeneo kama hayo, lazima ucheze one against one ndio utafanikiwa.
Yanga anapata bao lakini halidumu. Nadhani baada ya dakika hiyo hiyo Usma anarudisha tena goli.
Kwenye mpira wa miguu dakika ngumu kuzuia wewe kufungwa kama mpinzani wako yuko active. Dakika ya kwanza mpaka ya 5 unaweza kufungwa. Dakika ya 30 mpaka dakika ya 35 unaweza kufungwa. Na dakika ya 45 mpaka dakika ya 60 mpaka dakika ya 55 pale unaweza kufungwa. Kuna dakika ya 75 mpaka dakika ya 90. Hizi ni dakika ngumu kwenye mpira wa miguu. Lakini dakika ngumu zaidi kwa walimu wajanja ni dakika ile ambayo wewe umetoka kufunga goli. Ni dakika ambayo unapaswa kuwa makini, kwa sababu hasa la kusawazisha, kwa sababu ukienda kwa umakini unafunga goli la pili, lakini ukizubaa unafungwa goli la pili. Yaani kuna namna, kuna mechanism ambayo wachezaji wengi huwa wanaitumia. Akitoka kufunga goli la kusawazisha na yeye ndo anayehitaji zaidi mchezo, akili yao huwa inahama kwamba kumbe sasa tuondoke kwenye kulinda twende tukatafute goli la pili, kwa sababu ile tumeshafunga inawezekana. Ukienda hivyo ni rahisi sana opponent wako kudhuru, kwa sababu yeye anaangalia tu muda wake anaohitaji kushambulia na saa ngapi wewe utakuwa loose ili aje kushambulia.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?